Jumla ya wanafunzi 38, walimu watatu kutoka Mafunzo Vocational Center MVC pamoja na maafisa watano kutoka chuo cha mafunzo kisiwani Unguja kutembelea mkoa wa Mwanza na kuona mazingira na vivutio vyenye uhalisia wa kipekee kwa wale wanaotembelea mkoa huo. Wakizungumza na KHD, baadhi ya wanafunzi hao kutoka Zanzibar wanaelezea dhumuni la wao kufanya ziara katika mkoa wa Mwanza pamoja na kutoa wito kwa wanafunzi wengine kutumia fursa ya kujifunza mambo mbalimbali ya kihistoria katika mkoa huo.
Tumetoka Zanzibar, tulikuwa tuna ziara yetu ni ndefu sana. Tumeanzia mkoa wa Dar es Salaam, tukaja mkoa wa Pwani, tukaja na Shinyanga, tukafikiana mkoa wa Mwanza. Alhamdulillah tumefika salama, ambapo hatukutegemea iwe hivyo, kwa sababu mwanzo tulisikia kwamba kuna baridi kali sana, lakini kwa bahati nzuri mandhari yake inaelekea ni kama ya Zanzibar. Kwa tunashukuru sana. Alhamdulillah, tunashukuru viongozi wetu kwa kuwa na sisi makini, pia na dereva wetu. Mandhari ya Mwanza ni nzuri sana. Tumeyaona sehemu nyingi za kihistoria, kwa sababu hapo mbele mbele tumeambiwa kuna jiwe au ni mlima ambao ulikuwa umeanzishwa. Ile historia yake sijaipata kiufupi, yani kiurefu zaidi, lakini ni mlima wa kihistoria. Pia tukaona majabali ambayo yapo ni juu ya nyumba, kitu ambacho sikuwahi kukiona wala kukitegemea katika maisha yangu. Nimekiona watu wanaishi ni vizuri, wanaendelea na mazingira yao na shughuli zao za kibinadamu kama kawaida.
Ziara yangu kuanzia kutoka Zanzibar mpaka Mwanza ni nzuri, tumeona mambo mbalimbali, misitu, milima, tukaona watu wajasiriamali namna wanavyofanya kazi zao, tukaona mambo mbalimbali. Ni ziara ni nzuri kwa kusema ukweli. Wito wangu mie waje Mwanza, waje kujionea mambo mbalimbali, kwanza mazingira yake mazuri.
Kitu kikubwa ambacho kimetutoa Zanzibar kuja huku bara ama kuja mkoani Mwanza, kikubwa ni kujifunza. Mara baada ya kumaliza masomo na nadharia darasani, tukaona kwamba kuna haja ya kutoka kujifunza kwa vitendo zaidi. Hicho ndio kikubwa ambacho kimetutoa Zanzibar na kuja hapa. Malengo yetu makubwa baada ya ziara hii ni kukaa chini na kufanya assessment kwa kile chote ambacho tumekipata katika ziara hii. At the end sasa, au tuseme mwisho wake, tuweze kuona wapi tuna upungufu na wapi tuko bora, kiasi ambacho itatupa sisi uwezo wa kukava pale ambapo kuna upungufu, ili kwa mara nyingine upungufu ule usije ukajitokeza tena. Walimu na uongozi wote kwa ujumla, niseme kwanza nawapongeza sana, kwa sababu sisi tusingefika hapa bila jitihada zao na usimamizi wao kwa ujumla. Lakini licha ya walimu, pia tunaye kamishna wetu wa chuo cha mafunzo ambaye pia ni msimamizi mkuu wa chuo chetu. Kwa hiyo pia natoa neno la shukrani kwake kwa kuibariki safari yetu, niseme shukrani sana. Lakini kingine niseme kwamba uongozi kwa ujumla, imani yangu kwamba upo na sisi bega kwa bega mwanzo mpaka mwisho wa safari hii.
Wakizungumzia kuhusiana na ziara hiyo, afisa kutoka chuo cha mafunzo na ndiye msimamizi mkuu wa wanafunzi Fatma Hamis Awadh pamoja na waziri mkuu wa serikali ya wanafunzi Mahir Said Hamadi wanaelezea malengo ya ziara hiyo pamoja na kuishukuru benki ya NMB pamoja na Wizara ya Uchumi wa Buluu kwa mchango wao mkubwa waliotoa na kuelezea malengo ya ziara na kutoa wito.
Tumetokea Zanzibar, tumekuja Mwanza kwa ziara ya wanafunzi. Tunamshukuru sana viongozi wetu wa chuo cha mafunzo na benki ya NMB. Tunashukuru sana kwa mchango wao na tunawaomba wasichoke kwa hili. Ni benki nzuri na tunawashukuru, yani kwa hichi kidogo walichotupatia mara hii, wasituache mkono. Watuendelee na wakae wanatutembelea chuo chetu. Tuna misaada ambayo bado tunahitaji pale kwenye chuo, watusaidie. Na namshukuru sana afande wetu kwa kukianzisha hichi chuo. Yani vijana wamefaidika na mengi sana sana, wamefaidika na yeye anazidi kutuunga mkono. Na wito kwa wanafunzi ambao hawajaja kujiunga na chuo hichi, naomba waje, wasisikilize, maana ukianzisha chuo kuna maneno mengi, wengine watasema hivi, wengine hivi, lakini waje wenyewe wajionee. Chuo kiko vizuri, kinatambulikana.
Mikoa ambayo tumepitia ni mikoa mingi sana, haipungui mikoa 8 mpaka kufika Mwanza. Na mingi ambayo tumeyaona katika kupita katika hiyo mikoa ambayo tumepita, tumeona mengi ya kushangaza, ya kustajabisha, kwa vile ndio mara yetu ya kwanza kufika Mwanza na kupita hiyo mikoa. Lakini pia hapo hapo niseme kwamba hii yote isingewezekana kama sio Mungu lakini pia na kuwezeshwa na Mafunzo Vocation Training Center. Wito wangu kwa wanafunzi ni kuwataka tu kuhamasika na ziara za kimasomo, kwa sababu moja ya njia nzuri za kujifunza ni kutembelea, kuona na kufanya kwa vitendo, kwa sababu vitendo ni vizuri zaidi kulikoni kukaa tu darasani.
Wanafunzi hao wametembelea mikoa minane ambayo ni mkoa wa Dar es Salaam, mkoa wa Pwani, mkoa wa Morogoro, mkoa wa Dodoma, mkoa wa Singida, mkoa wa Tabora, mkoa wa Shinyanga na hatimaye mkoa wa Mwanza, ambapo mambo mbalimbali wamejionea katika ziara yao ya mwanzo katika mkoa huo.